Na mtazamaji, habari za hivi punde ambazo zinatufikia katika dawati letu la habari ni kuhusiana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwani ataweza kujivunia ushindi mkubwa baada ya ziara yake ya Marekani aliyoweza kuelekea wiki chache zilizoweza kupita. Hii ni kutokana naye kipindi ambapo ataweza kurudi nchini humu, ataweza kumlazimu Mheshimiwa Rais William Ruto na uongozi wake wa serikali ya Kenya Kwanza kwa ujumla waweze kufungua seva za IEBC za uchaguzi ulioweza kupita, jambo ambalo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kudhihirisha ushindi wake kwa wafuasi wake wa mrengo wa Azimio la Umoja. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, sote tunafahamu kwamba kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuondoka nchini Kenya huku akielekea Marekani, akikabidhi Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Bi Martha Karua wakiwa ndio viongozi wakuu walioko na usemi mkubwa katika muungano wa Azimio la Umoja waweze kuendeleza alichokuwa ameweza kuanzisha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na kipindi ambapo ataweza kurudi nchini humu ni lazima seva za IEBC ziweze kufunguliwa kutokana na mikutano ya siri inayoendelea hivi sasa kati yake pamoja na viongozi wa Marekani kwa ajili ya kuweka usawa katika mirengo yote miwili mikuu inayoongoza katika taifa hili la Kenya. Na pia mtazamaji, kumbuke kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuomba rais wa taifa la jirani Tanzania Mama Samia Suluhu aweze kumaliza tofauti za kisiasa kati yake pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto, ila Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kukataa. Hii iliweza kumlazimu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aweze kuelekea Marekani kwa kutafuta kiongozi ambaye ataweza kumaliza tofauti zao kuu za kisiasa. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi? Je, kipindi ambapo seva za IEBC zitaweza kufunguliwa, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kudhihirisha ushindi wake kweli? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.